Genesis chapter 50 ama Mwanzo sura ya 50 mstari wa 15. Last Sunday tulizungumza juu ya Mungu kuinua vichwa zetu ama God the lifter of my hand. But I want us to go further this morning na nikuambia kwamba Mungu anapokuinua, katika kuinuka kwako, katika kubarikiwa kwako, katika safari yako ya kwenda juu, utakuta ya kwamba kuna watu wengi ambao mnapitana na wao, kuna watu mnagwaruzana na wao, kuna watu ambao hawapendezwi na kuinuka kwako, kuna watu ambao hawafurahi na kuinuka kwako, kuna watu ambao wanakusema vibaya, kuna watu watakuongea vitu zilizoko na vitu ambazo haziko. Na huwa napenda kuambia watu ya kwamba kila wakati ukisikia mambo negative, ukisikia mambo inazungumzwa kinyume nawe, ujue kuna mahali unaelekea. Kama hakuna mtu aliye kinyume nawe na hakuna kitu unachosikia kinachokuudhi, ujue ya kwamba you are not affecting the kingdom of darkness. Lakini nataka ujue ya kwamba kama Mungu anakuinua, as we spoke last Sunday, ama kuna mahali Mungu anakuinua, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna migwaruzano mahali fulani. Hauwezi kosa watu ambao mtapitana na wao. Wengine hawaelewi ni nini unafanya, hawaelewi maono yako. Wengine watazisema ni kiburi uko nacho, ni majivuno uko nayo. Na Mungu akaniambia ninapokuja leo ni kuambia ya kwamba wakati Mungu anapokuinua ni lazima uwe mtu wa kusamehe, sababu katikati ya safari yako ya kuinuliwa na Jehova kuna mambo mazito, kuna watu aina tofauti tofauti ambao mtapitana na wao, lakini unapofika kule na katika safari yako ya kubarikiwa na kuinuliwa na Mungu, lazima uwe mtu wa msamaha. Na leo katika ibada hii ya redio na katika kule kanisani nitakuwa ninaomba na watu, kwa sababu Mungu amenizungumzia ya kwamba kuna watu ambao maisha yao yamekwama, yamesimama kwa sababu ya kukosa msamaha. Na ndio sababu nitafunza katika ibada hii na nifunze kule kanisani, kisha tukimalizia ibada tutaingia katika maombi. Na kuna watu ambao leo watapona bila kuwekelewa mikono kwa sababu ya kuachilia vitu na kuachilia watu kutoka kwa mioyo yao. Promotion zao zitatokea katika jina la Yesu. Mwanzo 50 na mstari wa 15. Mwanzo 50 mstari wa 15. Najua kuna mtu tayari anauliza, Bishop huyu na haya yote alinifanyia mimi nimsamehe? Wewe tulia hapo, usizime redio na usiondoke hapo. Ninajua ya kwamba umeumia, kuna mtu amekugwara, kuna mtu amekuumiza, lakini kaa hapo kwa muda mchache, na naamini ya kwamba Roho wa Mungu atakuzungumzia leo. Mwanzo 50 sura ya 15, Biblia inasema ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Kapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni bandara ya Mungu? Mstari wa 20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa ni mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha. Mimi nitawalisha. Nataka usikie hapo msikilizaji. Yusufu anasema msiogope. Hawa ni watu ambao walimrusha kwa shimo. Hawa ni watu ambao waliomba akufe. Hawa ni watu ambao wameambia hata baba Yusufu ya kwamba Yusufu amekufa, mpaka baba yake Yusufu akaamini. Na hawa watu ndio Yusufu anasema msiogope, mimi nitawalisha pamoja na watoto wenu. Mimi nitawalisha pamoja na watoto wenu.
Akawafariji na kusema nao vyema. Sijui ni watu wangapi, lakini naamini siku ya leo, kabla ya siku hii kuisha, kuna mtu ambaye atakuwa anasema, kuna mtu alinitendea vibaya, lakini nitamlisha pamoja na watoto wake, na utawafariji na utasema na wao vyema, in Jesus name.
Amen.
Asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, nataka tuingie katika hili neno, maana Mungu alimelitia katika moyo wangu ya kwamba msamaha ama nguvu ya msamaha ndio ambayo ningelitaka tuzungumzia asubuhi ya leo. Ni kuambia kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako msikilizaji. Mungu anakupenda, Mungu anataka kukuinua, Mungu atakubariki kama tu utamtumikia. Mungu alisema kupitia kwa Ayubu ya kwamba if they shall serve God, they shall spend their days in pleasure and their days in prosperity. Kumaanisha ya kwamba kila mmoja ambaye anamtumikia Mungu, kusudi na mapenzi ya Mungu ni kwamba utabarikiwa. Kusudi na mapenzi ya Mungu ni kwamba utainuliwa. Kusudi na mapenzi ya Mungu, in Jeremiah 29:11, Mungu anasema ninakuwazia mawazo yaliyo mema, wala sio mawazo mabaya, mawazo ya kukupatia tumaini katika maisha. Jua ya kwamba msikilizaji, saa yote Mungu ana mawazo mema juu ya watumishi wake. Unaweza kupitia mambo mazito, lakini jua ya kwamba Mungu ako na mawazo mema juu ya watumishi wake. Hata kama utaingia kwa shimo, kuna Mungu aliye na mawazo mema. Yusufu, maandiko inasema alipozaliwa alipendwa na baba yake. Baba yake akamshonea nguo nzuri, maana ndugu zake wakamchukia. Ni hii ya kwamba alipendwa sana na baba yake. Ndio maana siku ya leo unaniambia Bishop, hata sijui maadui zangu wanatokea wapi. Ni kwa sababu unapendwa na baba yako wa mbinguni. Yusufu hakuwa na dhambi, Yusufu hakuwa na makosa. Kosa lake ni kupendwa na baba. Na as long as God loves you, as long as God's finger is pointing at you, nataka ujue ya kwamba lazima kutakuwa na mambo, kutakuwa na watu ambao hawapendezwi na kibali cha Mungu kilicho juu yako. Walimchukia Joseph si kwa sababu ya chochote amefanya, it is just because the father has loved him. And the Bible says walipanga njama siku moja, baba yake amemtuma aende akaone ndugu zake mahali wanafuga. Alipomtuma pale, Biblia inasema ya kwamba ndugu zake walisema, wacha akuje tumalizane na yeye na tuone hizi ndoto zake ambazo anaota zitakuwa namna gani. Listen to me my listener, ndoto zako lazima uwe tayari ya kwamba zitapiganwa nazo. Kuna mwimbaji mmoja ameimba wimbo akasema, usiambie kila mtu ndoto zako, kwa sababu kunao wanangojea waziue hizo ndoto. Kuna watu ambao kazi yao ni kusikia kile ambacho unataka kufanya na wakuambie vile watu wa kwenu na watu wa familia yenu na watu waliozaliwa kama wewe haiwezekani kwao. Maandiko inasema wakasema, wacha tuone ndoto zake zitakuwaje. Lakini napendezwa na Jehova ya kwamba ndoto ambayo aliyoipeana haiwezi kuzuiwa na mwanadamu. I want you to understand, if God has given you a dream, if God has given you a vision, no devil, no man, no human being can stop it. They can fight against it, but they cannot prevail against it. Daudi anasema ya kwamba they devise a plan, they devise evil, but that evil they cannot accomplish it. Kwa sababu kama Mungu hajaikubali, kama Mungu hajawapatia ruhusa, haitawezekana. Nataka ujue msikilizaji, there is nothing that can happen to your life unless God has permitted it. Na kama ni jambo ambalo sio nzuri, Biblia inasema ya kwamba it is all working together for good. Yaani kama ni Mungu ameikubali, mwisho wake itakuwa ni mema. Kama ni Mungu ameikubali, atakupatia neema ya kupitia mpaka mwisho wake uonekane. Ndio maana Joseph hata kama anarushwa kwa shimo, he cannot die in the pit. I want you to know ya kwamba hata uingie kwa shimo, muimbaji mmoja akaimba akasema, muotaji ndoto hafi, hawezi kufa mpaka ndoto zake zitimie. Hawezi kufa mpaka ndoto zako zitimie. Uadui wa wanadamu unaweza kuongezeka, lakini haitazuia ndoto zake Jehova ambazo alikupatia. Biblia inasema walipanga njama, wakamweka kwa shimo, wakamnyang'anya vazi. Nimezungumza hapa juu ya mavazi matatu ya Yosefu.
Ya kwanza alinyang'anywa na ndugu zake, ya pili amenyang'anywa na mke wa Potifa, lakini kuna la tatu ambalo atavalishwa anapoingia State House. Wanaweza kunyang'anya wewe ya kwanza wakurushe kwa shimo, but you cannot die in the pit. And I declare to somebody today, you are not dying in that pit in the name of Jesus. Walipoona Joseph akufi, wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza Misri. All this is a process into the destiny of Joseph. And I want to tell you today, you are just in the process. Nimepitia mambo mazito, lakini wakati miaka ambayo Mungu alitia hili neno ndani ya moyo wangu, nikajua ya kwamba whatever I'm going through is just but a process. Ni kupitia tu. Kuna mahali ambapo ninaelekea, na mahali ambapo ninaelekea mwanadamu hawezi kuzuia. Nimekutana na watu hawakupenda maono yangu, nimekutana na watu hawakupenda ndoto zangu, lakini nikajua ya kwamba God positioned them ili kwamba Mungu aweze kunionyesha ya kwamba ako na nguvu na mamlaka. Sina haja ya kuchukia mtu, sina haja ya kuwa na hila juu ya mtu. Mungu alitumia wanadamu in the process of my ministry na kunionyesha ya kwamba yes, God on my side, kwa sababu mambo yasipotendeka hautajua kama Mungu ako na wewe, hautajua kama Mungu ako upande wako, but God will use men. Alitumia hata akaambia hata Ibrahimu, I am testing your faith. Imagine God testing Abraham's faith kwa kumwambia auwe mtoto wake mwenyewe. Listen to me, my listener. Today I'm speaking about forgiveness. Forgiveness, forgiveness, forgiveness. Baada ya mambo yote kutendeka, Joseph amerushwa kwa gereza miaka 2 kwa uovu ambao hajafanya. Joseph ameonewa. After 2 years is delivered from the prison. Anaenda mpaka ikulu na rukaruka because there is somewhere I want us to get to. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda State House akabarikiwa, akapewa utawala wa Misri yote, akapewa uongozi wa Misri yote. Farao akamwambia Joseph, kile ambacho niko nacho cha kujiwekea ni mke wangu, hayo mengine yote yako kwa utawala wako. Oh, haleluya! Joseph akapewa uongozi, akapewa utawala, akawa prime minister. Kama ni leo angekuwa anaitwa prime minister wa nchi. Maandiko inasema baadaye ndugu zake walitokea. Hapa ndipo nataka tufike leo, ya kwamba baadaye, baada ya miaka mingi, ndugu zake walitokea. Na kitu ambacho hupenda kuambia kanisa ni kwamba wakati ndugu zake Joseph walikuja Misri siku ya kwanza, Joseph aliwajua, lakini wao hawakumjua. Aliangalia Ruben ndugu yake, akaona huyu ni yule yule Ruben, huyu ni yule yule Dan, huyu ni yule yule Juda. Wote wamepanga line hapo. Maandiko inasema aliwaangalia akawajua, lakini wao hawakujua Joseph. Joseph amebarikiwa, sura imebadilika, mawazo imebadilika, jinsi anatembea kumebadilika. I want to prophesy to somebody today ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka. Wanaokujua leo hawatakujua, wanakujua leo kwa jina la fulani, kwa jina la mtu ambaye uko chini, kwa jina la mtu ambaye hawezi chochote. But I speak to you today ya kwamba God is taking to you to a place ya kwamba baada ya miaka miwili utabidi ujitambulishe, itabidi ujitambulishe kwa watu ya kwamba mimi ndio fulani, mimi ndio ninaitwa fulani. I pray that that come to pass in the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba ndugu zake wamekuja na Joseph ameongea na Farao, hadithi hii ni ndefu, na baadaye wamepewa mahali pa kukaa. Na baada ya mambo yote baba yao amekufa. Baba alipokufa, ndugu zake Joseph wakajua ya kwamba hapa tumeisha. Kama baba ameondoka, baba ndiye alikuwa anatuunganisha na Joseph, sisi tumeisha. Wakaanza kutafuta mbinu ya kuapproach Joseph.
Listen to me, my listener, ya kwamba watu ambao walikuwa na nguvu juu ya Joseph, watu ambao wangechukua Joseph wamweke kwa shimo, watu ambao wangechukua Joseph na wamweke mahali ambapo sio kwao, wamuuze Misri, leo wanaanza kutafuta mbinu, how shall we approach Joseph? Kwa sababu kuna viwango ambavyo Mungu alipeleka Joseph na inabidi watafute mbinu, how shall we approach Joseph? I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu akuweke viwango ambavyo leo waliokudharau, waliokutukana, waliokutusi wataanze kutafuta mbinu ya kukuona. Maandiko inasema hawa jamaa walituma watu kwa Joseph kwa sababu hawangeenda kwa Yusufu wao wenyewe. They don't know the approach, hawajui watamkaribia namna gani their own brother. Maandiko inasema walituma watu wakatumana kwa Joseph kwa maneno ambayo hatujawahi kusikia baba ya Joseph akisema. Wakasema, endeni mwambie Joseph ya kwamba baba yake alipokuwa hai. Haya maneno hatuyasikii mahali, hakuna mahali tunaambiwa Jacob aliwahi kusema mambo haya, hakuna mahali tunaambiwa aliwahi kuyataja, lakini Biblia inasema walisema, endeni mumwambie ya kwamba baba yake alipokuwa hai alisema ya kwamba atusamehe. I pray that the people will begin to look for a way to approach you, kwa sababu kuna siku ambayo haukuwa mtu, leo Mungu anakufanya kuwa mtu in Jesus name. He is the lifter of your hand. He is the God who picks from the ashes and dunghill and he makes the poor sit to the princes and the kings. He is the God who gives barren children. He is the God Almighty who calls things that are not as though they were. Joseph ameinuliwa viwango ambavyo ndugu zake wenyewe wanatafuta. How shall we approach Joseph? Wanatumana ujumbe, wanasema endeni mumwambie baba yake alipokuwa hai. You know, I always wonder kama baba yake alipokuwa hai na hakuambia Joseph, hawa jamaa walitoa hii maneno wapi? Joseph sura hapo nyuma kidogo utaona walikuwa na baba yake wakiongea na baba yake akibariki watoto wake, lakini haya maneno hatuyasomi kwa Biblia. Hawa watu ni kutafuta mbinu wanatafuta. How shall we approach Joseph? How shall we reach him? Si mtu aseme siku ya leo in the name of the Lord, kuna watu watatafuta jinsi ya kunipata, kuna watu watatafuta jinsi ya kukufikia my sister, in the mighty name of Jesus. Juzi walikupiga teke, juzi walikuita bure, juzi walikuambia wewe si wa maana, juzi walikuambia ya kwamba hata walikosea kukuoa, juzi walikuambia ya kwamba ni makosa hata yako kuzaliwa. But I am saying in the name of the Lord ya kwamba a day is coming up, wakati watu wataanza kutafuta mbinu ya jinsi ambavyo watakavyokufikia. Wakatumana ujumbe wakasema, endeni mwambie Joseph ya kwamba baba yake alipokuwa hai alisema kwamba atusamehe. Na maandiko inasema walipotumana, Joseph aliwaita akasema, kujeni hapa. Biblia inasema ya kwamba walipofika kwa Joseph waliambia Joseph, tunaomba ya kwamba upate kutusamehe, tunakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. They want to relate everything with the father, kwa sababu wanajua baba akitajwa moyo wa Joseph unaguzwa. I want to speak to you today ya kwamba watakapokuja kwako watatumia jina la mtoto wako. Mwingine alikuambia we ni kisirani ya mtu, we ni bure, lakini atakuja kwako akuambia, unajua, oh, mtoto wako amesema, hata huyu mtoto amesema nakumii sana. Yeye hataki kusema ni yeye anataka kurudi, anatumia jina la mtoto. Ni sawa, wewe utaelewa. Mwingine anasema, unajua, ni mama yetu aliniambia, ni dada yako alikosana na wewe, alikuambia ni bure, akakufukuza. But I want to prophesy to somebody today, watatumia jina la mama yako. Mwingine atakuja kuambia, unajua, ni mama alinituma, mama aliniambia nikikuja nikusalimie. Ni mbinu zinatafutwa, usijali na mbinu, tumeziona zikitafutwa na hazijaanza leo, zilianza na Joseph. Lakini swali langu ni je, utalichukuliaje? Utafanya namna gani? Maana haya ndiyo nataka kukufundisha siku ya leo.
Mwingine atakuja kutumia SMS akuambia hata baba alikuwa anasema, alikuwa ananiuliza mara ya mwisho kukuona ilikuwa lini. Ni mbinu zinatafutwa, ni mbinu zinatafutwa. Wakasema Joseph, baba alipokuwa hai alisema ya kwamba wewe utusamee. Wakakuja kwake wakamwambia, sisi tulikutenda vibaya, sasa tunakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Hapo ndipo nataka kuanzia leo. Yusufu alilia waliposema naye. Wewe utafanya nini wakisema na wewe? Siku ya kwanza walipokuja wakasema tunaomba msamaha, ulifanya nini? Mwingine alirusha mlango akasema sitaki kuongea na nyinyi. Wewe ndio nazungumzia siku ya leo. Mwingine alisema hata nilisema on my dead body nisiwahi zungumziwa na mtu kama wewe. Ulinitesa, ulinidhulumu, sitaki kusikia sauti yako maisha yangu yote. Biblia inasema Joseph aliposikia maneno ya ndugu zake alilia. Alilia kwa uchungu, alilia akiona vile ambavyo Mungu amemfanyia, alilia akiona wale ndugu ambao walimdharau, walimtesa, leo ndio wanakuja kumuomba msamaha. Mwingine ulifunga mlango hata ulipoambiwa kuna mtu ako mahali alikukosea, anataka kutubu dhambi, ulisema sitaki kumuona. Listen to me, Joseph na wewe ni watu wawili tofauti. Joseph na wewe ni watu wawili. Wewe ni pesa alikunyima, wewe ni nyumba alikufukuza, wewe ni viatu zako alienda nazo. Pengine ni msichana uliajiri kazi hapo kwako nyumbani, alipokuwa anaenda akaiba nguo zako. Leo umesema huyu msichana hata sitaki kuwahi kumuona. Mwingine hata umeenda polisi na ukasema askari, mahali huyu mtoto atashikiwa, mahali huyu msichana atawahi patikana, nataka hasahaulike, afungwe milele na milele. No, my sister, kama unamkiri Yesu kuwa Mwokozi, kama unamjua Mungu, tufuate safari ya Joseph. Joseph alilia. Maandiko inasema ya kwamba ndugu zake wakaenda kwake tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi ni watumwa wako. Mwingine umetafutwa hata mara ya pili, umetumiwa jirani, umetumiwa marafiki, bado umesema sitaki kusikia, na bado leo unasema naenda kuabudu Mungu. Nitakuonyesha vitu hapa ambazo hazitawezekana bila msamaha. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema Joseph akasema ya kwamba msiogope, kwani mimi ni Mungu? Kwani mimi ni bandara ya Mungu? Mungu anatokea wapi? Nitakuonyesha hapa saa hii. Biblia inasema ya kwamba nanyi ni kweli, ni kweli. Joseph anawaambia ni kweli mlikusudia mabaya, ni kweli mlikusudia mabaya kwangu, bali Mungu alikusudia mema, ili niokoe taifa kubwa kama lilivyo leo. Ni watu wangapi unaweza kuamini ya kwamba kuna watu walikutesa, kuna watu walikutenda vibaya, kuna watu walikuzungumza vibaya, na Mungu alikuwa bado ni wewe atatumia kwa ajili ya maisha yao. Kuna mtu unaangalia leo unasema nikisikia kifo chake, hata unauliza hii corona na vile inaua watu, kwa nini haiendi na huyu? Yaani vile watu wamefagiliwa, kwa nini haiendi na huyu? Mpaka unaanza kusema goodness God, kwani huyu kwa nini haendi? Kwani huyu kwa nini siamuki siku moja hivi nisikie hayuko? Nisikie msikilizaji, nikuambie ya kwamba huyo huyo mtu pengine wewe miaka inayokuja ni wewe utasomesha watoto wake. Najua unasema on my dead body, but listen to me, pengine wewe ndiye utakayelisha watoto wake, pengine wewe ndiye utabeba mtoto wake akienda university, pengine wewe ndiye utamtafutia passport ya kwenda ng'ambo, pengine wewe ndiye utampatia vitabu za kwanza za kuingia shule. Nisikie tuende hii safari na wewe ya kwamba Joseph anaambia ndugu zake ya kwamba mlikusudia mabaya kwangu, lakini Mungu alikuwa na mpango. Na hii ndio ujumbe nilio nao kwako msikilizaji wangu, ya kwamba Jehova ako na mpango na mambo ambayo watu wamekupitishia. Mungu ako na mpango na safari ambayo wanadamu wamekupitishia. Akasema ya kwamba Mungu alikusudia yawe mema ili mimi nikuje kuwasaidia.
Nataka umeze hiyo kwanza, msikilizaji, na useme ya kwamba huyu adui yangu, hata huyu aliyefanya nikafungiwa nyumba, hata huyu amefanya leo nitembee bila nguo, hata huyu amefanya leo, hata alinikata na panga, hata alinifanyia mabaya, hata aliniwekea sumu kwa chakula nife. Siku moja Mungu anasema ya kwamba inawezekana ya kwamba useme na huyo mtu na useme nitakulisha wewe na watoto wako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Joseph akawaambia, mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili nikuja kuwaokoa nyinyi. Can you believe, my listener, ya kwamba inawezekana huyo mtu ambaye leo anaonekana ni mkubwa sana, anakutesa kwa sababu ni mkubwa sana, anakufinyilia sababu ni mkubwa sana. Can you believe ya kwamba siku moja anaweza kutafuta msaada kwako? Can you believe in God who turns tables upside down? Can you believe in God of Mordecai ambaye anatafutwa kuuawa, lakini siku moja anakuwa mfalme wa ile nchi? What will you do? Biblia inasema Joseph aliambia ndugu zake, msiogope, mimi niliwatangulia niwaokoe. Mulinitesa ili kwamba nikuje kuwaokoa, na nitawasamehe, na musijali, nitawalisha nyinyi na watoto wenu, nitawafunza, nitawalisha, nitawatunza nyinyi pamoja na watoto wenu. Nitaje mambo machache hapa ambayo nitaendelea nayo kule kanisani because of time, lakini nataka kusema kwa nini tusamehe. Nataka nikupee point kama 4, nimalizie ibada hii na niende kuendelea kule kanisani. Mungu animpatia kama point 10 hivi, lakini hapa kwa sababu ya muda nitaka ufanye utangulizi nikupatie point kama 4. Why you must forgive. Why you must forgive. Kwa nini lazima usamehe? Najua ni uchungu, lakini kwa nini lazima nisamehe mtu? Huyu mtu bishop ameniudhi, but why must I forgive this person? Number one, ni kwa sababu offenses must come. Lazima uelewe kulingana na Luke chapter 17. Yesu alisema mstari wa kwanza ya kwamba vikwazo havina budi kuja. Hata uende wapi, as long as uko dunia hii, offenses must come. Offenses must come. Lazima vikwazo vitakuja njia yako. Hii lazima uelewe, ni Yesu alisema na neno lake haliwezi kubadilika. Offenses must come. Hivyo basi hauwezi kuhandle offense ni kana kwamba ni kitu kipya kinatendeka kwa maisha yako. Nataka nikuambie hivi ya kwamba hata baada ya huyu aliyekukosea sasa, kuna mwingine bado atakukosea. As long as you are walking on this earth, utaamka asubuhi utakosewa na mzee, utakosewa na mama, utaingia kwa matatu utakosewa na driver. Wewe haupendi gari kukimbia, yeye amekimbia kwa sababu ya masaa yake. Utaenda kwa hoteli, uko na haraka, waiter anabeba chakula kabla hajakuserve serve watu wengine watano. Offenses will always come. Listen, my Jesus said that offenses must come. Sijui zitakuja kwa nani, sijui zitapitia kwa nani ndio zifike kwako, lakini Yesu alisema offenses must come, na hazisababishwi na wanyama, hazisababishwi na vitu. Offenses zinasababishwa na wanadamu. They will come. You'll get into the office and somebody will offend you. You'll go to your work, utajaribu vyote, but you will still be offended. Why? The Bible is clear that offenses must come. Offenses must come. Kwa hivyo kama utaishi haya maisha, ni lazima uwe na kusamehe, kwa sababu hata baada ya kusamehe huyu mwingine atakukwaza. Sasa ukiweka rekodi ya jana, itabidi hata ya kesho uweke. Na hata saa hii ninapozungumza, najua hata watu walio kanisani, kuna watu wako na rekodi ya washirika wote wa hii kanisa yetu walionikosea. Unaanza kuhesabu, hasha, kuna siku moja niliingia hata hasha hakunisalimia. Kuna Kuingia niliingia protocol hawakunishughulikia. Kuna siku ingine pastor alihubiri na nikasikia tu ni mimi anahubiri. Hata leo kuna mtu anaandika Bishop Mwiti, hata wewe umeingia kwa rekodi yako yangu unanikosea. Nisikie, usizime redio, nikuambia ya kwamba offenses must come. Hata baada yangu na baada ya huyo mliye naye leo, mwingine atakukosea. Ndio maana lazima uwe mwepesi wa kusamehe, kwa sababu ukiamua ni kuweka rekodi, my sister, vitabu zitajaa, akili itajaa, memory ya kichwa yako itajaa. Yesu alisema offenses must come, so as they come, lazima uwe kama bahari ambayo hupokea maji ikiachilia. Tukiwa shule, kuna mwalimu alikuwa anatufunza, anatuambia nyinyi mnakaa kama ninawaongelesha, yaingia na sikio moja ikitokea na sikio ingine. But I want to tell you, kama utaishi hii dunia, my brother, kama utainuliwa, if God will lift your head, my sister, kuna vitu ambazo utajifunza kuingizia kwa sikio moja na zinatokea kwa sikio lingine. Wanapenda kuambia watu ya kwamba hauwezi kuzuia ndege kupaa juu ya kichwa chako, lakini unaweza kuwazuia kutua juu ya kichwa chako. You can prevent birds from landing on your hand, but you cannot stop them from flying over your hand. Italingana vile utaenda. Msikilizaji wangu, kuna vitu za kuingia kwa sikio moja na usiruhusu ziingie kwa roho, zinatokea tu kwa hiyo siku nyingine, kwa sababu mambo ambayo huumiza watu ni mambo waliokubali yaingie kwa roho zao. Kuna mambo mengi huwa tunasikia lakini haituumizi, maana hatuyaweki kwa roho. So I want you to know that offenses must come. Kaa ukijua hiyo. Kwa hivyo ukikaa na mtu mmoja hujamsamehe siku 5, siku ya sita mwingine atakukosea, siku ya hiyo ingine mwingine atakukosea. What will you do? Release them, waachilie, because hata baada ya hiyo offense umebeba leo. What is offense? It is the quickness of irritation. Vile ambavyo unawaka kwa haraka, vile ambavyo unavyokasirika kwa haraka. Watu, in fact, shetani akijua, huwa anapenda kuambia watu, shetani akijua ni nani ukufanya ukasirika kwa haraka, atakuwa anamleta njia yako kila siku. Mnaishi kwa ploti hapo na watu, kuna mtu haupendi kuona, utakuwa unaamka hivi ni yeye unakutana naye. Yaani unaamka hivi ukienda kulala unasema wacha niende kujisaidia, ni yeye mnakutana naye hapo nje. Maana shetani angelipanda kuona ya kwamba unawaka, unakuwa na offense kila siku. I pray to the living God ya kwamba Mungu akusaidie kuachilia offenses. This is what I will be praying for people today, ya kwamba Mungu awasaidie. Takuwa naombea watu kanisani, Mungu awasaidie kuachilia offenses na vikwazo zilio ndani ya mioyo zenu. Number 2, kwa nini tusamehe? Jambo la pili ni kwa sababu kutosamehe ni dhambi. Unforgiveness is sin. Usiposamehe ni dhambi. Colossians chapter 3 verse number 13. Maandiko inasema forgiveness is a must. Even as the Lord forgive you, you must forgive. Forgiveness is a command. Kusamehe ni amri, ni amri ya kutoka kwa Mungu. Ni kwa nini iwe ni amri? Ni kwa sababu sio kazi rahisi kufanya. Ndio sababu Mungu aliifanya kuwa ni amri, that you must forgive. You must forgive. You are not being requested to forgive. Biblia inasema you must forgive. And I tell you, my listener today, kama utainuliwa, kama utabarikiwa, you must forgive. Kuna watu ambao utakapopanda kule juu watakuja kwako, kama haujawasamehe, Mungu anajua hautawasaidia, na ndio sababu Mungu akupatii hiyo cheo, kwa sababu anajua hautawasaidia, anajua bado umewabeba, anajua bado umekasirika na wao. Ndio sababu kuna promotion haitakuja until you release people from your heart. This is what I'll be praying for people today. Kwa sababu kuna watu ambao umetolewa unabii, kuna watu ambao tumetamkia maneno, kuna watu ambao tumepaka mafuta ya kubarikiwa, lakini hautoki mahali ulipo, kwa sababu Mungu anajua ukipanda hiyo cheo ambayo tunakuombea upande, haujasamehe watu walio chini yako, utawamaliza, utawakanyanga, utawaua. Maandiko inasema ya kwamba you must forgive.
You must forgive. Kutosamehe ni dhambi. If you are walking in unforgiveness, hata uwe intercessor kanisani, kuna watu wengi sana ni intercessors, lakini maisha yao haibadiliki kwa sababu ndani yao wamebeba vikwazo za watu waliosema wanaomba ili wapendeze mchungaji, na uliposikiri jambo likakukwaza, ukasema hata hii maombi nitakuwa ninajiombea, ukakasirika. Kuna mtu alikuambia siku moja ati unajifanya wewe ndio unaombea kanisa ili jambo likakukwaza. Listen to me, unforgiveness is sin. Kama maombi yako itapenya, you must forgive. Number 3, unforgiveness will hinder your prayer. Kutosamehe kutazuia maombi yako. Marko 11 na mstari wa 25, Yesu akasema ya kwamba mwendapo kuomba msamehe, ili naye Baba yenu aliye mbinguni awasamehe. Yaani ni kana kwamba msamaha wetu is on condition that we forgive. Yesu akifunza ombi la Baba yetu ya mbinguni alisema ya kwamba Mungu, tunaomba utusamehe dhambi zetu kama vile tunavyosamehe wanaotukosea. Kumaanisha ya kwamba msamaha wako unaachiliwa na wewe kusamehe watu. Your forgiveness is released by your forgiving other people. If you don't forgive other people, God will not forgive you. Na utakumbuka Isaya 59 inasema ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi usiokoe, na sikio lake sio kiziwi usiweze kusikia, lakini amezuiwa, uso wake umegeuka kwa sababu ya dhambi zetu. Inawezekana uombe sana, lakini kwa sababu ya kutosamehe maombi yako yanazuiliwa. Kwa sababu ya kutosamehe wengine maombi yako yanazuiliwa. I pray today in the name of the Lord, Mungu akupatie neema, Mungu akupatie nguvu na uwezo wa kusamehe waliokukosea in Jesus name. Last point because of time. Number 4, forgiveness is a sign of obedience to God. Ukiwa mtu wa kusamehe ni ishara ya kwamba wewe unatii Mungu, kwa sababu Mungu aliagiza tusamehe. Wewe unasema huyu mtu leo makabuzia nitamsamehe, si kwa sababu ningependa, si kwa sababu hakunikosea, lakini namsamehe ili nitii Mungu wangu. Yani my relationship with God is better. Uhusiano wangu na Mungu ni bora kuliko mimi kuishi nimebeba huyu mtu, na unasema ya kwamba nitamsamehe ili mimi niendelee kuwa na uhusiano na Mungu wangu. Simsamehi kwa sababu yake, namsamehe kwa sababu yangu. Ausamehi mtu ili yeye afaidike, unamsamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe. Unasema ya kwamba I will do this because God said it. Mungu alisema nimsamehe, nitamsamehe kwa sababu sitaki kuvunja uhusiano wangu na Mungu kwa sababu ya mwanadamu. And I like telling people in the church, my sister, my brother, uhusiano wako na Mungu wako unapita mahusiano yako na watu wengine wote wa dunia hii. Tumefika viwango ambavyo watu wanajali sana mahusiano yao na wanadamu. They can spend money to keep a relationship. They can spend time to keep a relationship. They can do anything to keep a relationship. But the people are not careful juu ya uhusiano wao na Mungu wao. Nataka nikuambie ya kwamba your relationship with God matters most. Ndio nilisema ya kwamba wakati umefika tuache kwenda kanisani kwa sababu ya kupokea vitu. Tuache kwenda kanisani kwa sababu ya kupokea mali na vitu. Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu, vitu hizi zote zitakufuata. And I have told people in the church ya kwamba lazima kanisa liwe kanisa. Tusigeuze kanisa kuwa ni mahali ya kucheza karata na Mungu, ya kwamba Mungu, nimekuja na hii sadaka na mimi nataka unipatie hii. I believe in sowing and reaping. I believe in planting and harvesting. I believe in paying tithes and we get open windows. But let me tell you, uhusiano wako na Mungu wako ndio ulio na maana kuliko vitu zingine zote. Uhusiano wako na Mungu, Biblia inasema Joseph alisema, am I in the place of God? Nikose kuwasamehe.
I'll be teaching this in the service ya kwamba vengeance belongs to God. Joseph anauliza ya kwamba kwani mimi niko sehemu ya Mungu? Have I now taken the place of God? Ya kwamba niamue ni nani nitasamehe na ni nani sitasamehe. Petro alisumbuliwa na hili jambo siku moja, akauliza Yesu, ndugu yangu akinikosea nifanye namna gani? Nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia Petro anamwambia Yesu, je, nimsamehe mara 7? Yesu akasema hapana, sio mara 7. I'm talking about the 70 times 7. Peter anauliza, are you talking about the 70 times 7? 490 times in a day? Je, wewe msikilizaji unayenisikia, huyo mtu ambaye leo hautaki kuona na macho, munaenda kanisa moja na hata kusalimiana hamsalimiani, munapitana kwa barabara ni kana kwamba nyinyi ni magari ambaye haijuani. Listen to me, alikukosea mara 490 in a day. Kabla hujasema leo naenda kuabudu Mungu, leo naenda kutukuza jina lake Jehova, leo naenda Mungu ataonekana kwa maisha yangu. Je, kwa sababu haujamsamehe alikukosea mara ngapi? Ili kwamba maombi yako isikike, msamaha is a must. We are not being requested, we are being commanded. And I like telling people ya kwamba tulipoingia katika ufalme, hii sio demokrasia. This is a theocratic government. Ya Mungu is not a democratic government kama Kenya. Ya Mungu is a theocratic government ambayo inatawalwa na mfalme, na mfalme ni wa kusema ya kwamba kama utanifuata lazima usamehe. Before your prayers today, kabla hujasema Mungu onekana kwa maisha yangu, Mungu anakuambia leo, kabla hujatoka kwa nyumba yako, wasamehe hao basi, waachilia huyo uliyembeba katika jina la Yesu. Kuna watu wamefanya mambo mazito kwa Biblia, si kwa sababu ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa Ibrahimu kuacha watu wao, kuacha baba yake, kuacha familia yao. Alisema nitaenda kwa sababu ninataka kumtii Mungu. Haikuwa rahisi Esther kusimama mbele ya mfalme, ni kwa sababu Mungu amesema. Ni mambo mangapi leo utafanya kwa sababu ya Mungu? I have seen people do things because of people. Mtu atafanya vyote sababu ya kufurahisha mke wake. Mtu atafanya vyote kwa sababu ya kufurahisha mume wake. But what are you doing to make God happy with you? Mungu anasema kama unataka nifurahi na wewe, basi samehe huyo jirani. Kuna jirani hapo, hata ukikuta mtoto wake jioni kabisa amenyeshewa hapo nje kwa sababu jirani yake hajatoka kazini, mtoto ametoka shule, amekuja kunanyesha, amesimama kwa varanda, unaingia kwa nyumba, unafungua yako na unarudisha mlango, na leo unaenda kusema Bwana asifiwe kanisa. You are lying to yourself. Hakuna mahali unaenda, wasamehe kwanza. Hati unasema hapana, huyu aka katoto hata kanakaa kama mama yake ni kapepo fulani. Listen to me, usiposamehe, Mungu anasema na wewe sahau kusamehewa. Maombi yako haina upenyo, maombi yako hakuna mahali inaenda. You must release them. You must release those people. Ninajua hii mambo ni mazito kwa roho yako msikilizaji, lakini aliyenituma hakunituma ili nifurahishe watu, alinituma niwaambie watu ukweli ya kwamba kama maombi yako itasikika ni lazima usamehe. Na mtu hata ile kanisa unaenda kuabudu leo, nikimalizia, kuna mtu unatoka kwa nyumba na leo unaenda kanisani na unajua mchungaji ule ambao unaenda kukaa chini yake siku ya leo, una kitu kinyume naye ndani yako, unasema kuna siku pasta, kuna siku hata tulichanga pesa na nikatoa pesa na sijui zilienda wapi. Huyu mtu mimi siwezi kumwamini tena. Na leo unaenda hapo akihubiri kusema amen. Listen to me, you are wasting your time. Forgive first, waachilia watu kwanza ili maombi yako ikasikike. Na wewe uliye mbali, nataka nikuombee siku ya leo. You must forgive. I am praying for the grace. Wale wanakuja kanisani, nitaombea kanisani, but those who are far away, I want to pray with you. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho kitaendelea kwa maisha yako bila kusamehe watu. Offenses must come. Let me pray with you, my listener, today. Na nataka uinamishe kichwa chako mahali pote ulipo. Unaweza kuwa unakaa na nyumba moja na mtu ambaye hata hamsalimiani. Mnakaa kama majirani lakini mko nyumba moja. Unaweza kuwa unakaa kwa plot ambayo ukiona mtu unasikia kitu kinakufunga koo. Halafu unaenda kusema Mungu, hata mimi nataka unjibu maombi yangu. You must forgive. I want to pray for the grace to forgive. And you can say in the name of Jesus, give me the grace.
To forgive so and so. Unaweza hata kumtaja kwa jina lake na umwambie Bwana, leo vile bishop alivyosema, kumbe kuna promotion yangu nitakuonyesha hii kanisani, wana wanakuja ya kwamba kuna promotion zinaweza kuzuiliwa na kutosamehe kwako. I pray that the grace to forgive be upon your life right now in the name of Jesus. Unaweza kuandika mahali na useme, God, give me the grace to forgive, give me the grace to forgive, give me the grace to forgive, kwa sababu neema ya Mungu inakutosha katika kila jambo. Inamisha uso wako mahali ulipo, nataka niombe na wewe in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya wasikilizaji wetu wa Central FM mahali pote walipo katika kipindi hiki cha asubuhi. Mungu, nimeleta neno lako kama ulivyonituma nalo, na ninawaombea watu wengi Bwana. Wengine wako njera za mawazo, wengine wako njera za magonjwa, wengine wako hata njera zenyewe kwa sababu walikosewa wakakataa kusamehe, wakaumiza watu na wakafungwa. Lord God, I pray today ya kwamba mioyo ya watu wanaonisikia siku ya leo wamekosewa na bosi zao, wamekosewa na wafanyikazi wenzao, wamekosewa na watu wanaokuwa na wao sokoni, wamekosewa na watu wanaofanya na wao biashara. Kuna mtu alinyang'anywa customers mpaka leo huyo jirani yako hautaki kumuona. I am praying to God, release that person and God will give you new customers in the name of the Lord. Kuna mtu ambaye leo unasema huyu hata nikisikia amekufa sitalia hata chozi moja. My brother, my sister, muachilie ili kwamba Mungu aweze kukufungulia njia. Mtaje kwa jina lake asubuhi ya leo na useme, in the name of the Lord, ninaachilia fulani. In the name of the Lord, ninamsamehe, roho yangu inakuwa huru in the mighty name of Jesus. Receive that grace na moyo wako uwe na amani in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye haujaokoka, nataka nimalize na wewe ya kwamba Mungu anataka kukusamehe ili pia ukapate neema ya kusamea wengine. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa shetani, nakataa maisha ya dhambi in Jesus name, na mimi naachilia wote walionikosea in Jesus precious name. Umeokoka, neema ya Mungu iwe juu yako, fadhili za Mungu zikufuate, ili kwamba siku ya leo usamehe watu, and I guarantee you your promotion, the lifting up of your hand is coming as you release those people who went against you. In Jesus' precious name, I pray and bless you. Amen.
Amen.